Ukonga oye! Msongola oye! Mgeni wetu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa Mtukazi, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI oye! Kuna watu wa Rufiji hapa? Rufiji oye! Mheshimiwa Waziri, hakuna jinsi tunaweza kuonyesha furaha yetu kwa wewe kutenga muda kuja hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema kwa uchache, sisi tunajua majukumu yako, lakini huku Ukonga kama alivyosema mkuu wa wilaya, wanatambua kwamba kuanzia tarehe 30 mwezi Agosti mwaka 2023 mbunge wao hasemi tena bungeni, sababu imempendeza Mheshimiwa Rais amsaidie kazi kwenye serikali. Na huku sisi watu wa Pwani tunaopenda kwenye shughuli, wanasema mbunge ametoka Jamvini ameenda kwenye waandazi, na waandazi wenzake ni ninyi ndugu zangu. Leo nimekuja na wewe na kushukuru sana. Wewe unajua jinsi gani ninavyokukera bungeni juu ya kero za barabara kwenye jimbo hili. Wanaweza kusema mamba ali au samaki ali, lakini analia ila machozi yake yanakwenda na maji. Nimekuja mara nyingi ofisini kwako, nimelia sana kwenye kiti chako. Leo tumekuja kuona sehemu ndogo ya kazi kubwa ambayo Dr. Samia amekubali, amesikia kilio chetu na amekutuma wewe msaidizi wake kulibadilisha jimbo la Ukonga. Niseme nisiseme? Sema. Tumesema kwa muda mrefu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan anaenda kulibadilisha jimbo la Ukonga kwa kujenga barabara za lami. Mie nitazisema, nyie mtahesabu. Alipanga kujenga kilomita 12.75 kuanzia Banana, Kitunda, Kivule, Msongola. Ngapi hiyo? Alipanga kujenga kuanzia Kitunda mpaka Mwanagati mpaka Buza kwa Mpalange kilomita 7. Ngapi hiyo? Alipanga kujenga kuanzia pale Nyangasa mpaka Magore, daraja la Mzinga mpaka urudi Mwanagati kilomita 6.8. Ngapi hiyo? Alipanga kujenga kuanzia Mombasa Mazizini Moshibaa kuunganisha mpaka hapa Kivule hapa Mwembeni kilomita 5. Ngapi hiyo? Amepanga kujenga kuanzia pale Moshibaa kwenda mpaka ufike Bomba Mbili kilomita 6.8. Ngapi hiyo? Amepanga kujenga kuanzia Pugu, Majoe, Viwege hapo njia 4 mpaka Bodole kilomita 12.6. Ngapi hiyo? Amepanga kujenga kuanzia Mnadani mpaka Bangulo mpaka Kifuru kilomita 3.4. Ngapi hiyo? Amepanga kujenga kuanzia Taliani kuunga na njia 4 lami kilomita 5. Ngapi hiyo? Amepanga kujenga kuanzia Chanika mpaka Zingiziwa kilomita 5. Ngapi hiyo? Amepanga kujenga kuanzia Mvuti mpaka Dondwe kilomita 5. Ngapi hiyo? Amepanga kujenga kuanzia Pugu kanisani pale Katoliki mpaka Majoe kilomita 3.4. Ngapi hiyo? Amepanga kujenga jumla ya kilomita 77 ndani ya jimbo hili la Ukonga. Lakini hakuna jambo linaloweza kufanywa kwa siku moja. Mheshimiwa Rais akamtuma Mheshimiwa Mchengerwa kwamba mbunge wa jimbo la Ukonga achague katika barabara zote hizo ni barabara gani kipaumbele chake ili ianze kujengwa ya kwanza. Nasema haya Mheshimiwa Waziri kwa sababu wako watu wengi wanaopenda jimbo hili, wako watu wengi tunaopendana ndani ya jimbo hili, lakini hawakosekani vizabizabina mmoja wawili. Kwa mapenzi ya Dr. Samia, jimbo hili ni kubwa, lina watu 921,000, akasema agawe majimbo mawili. Wako watu wanadhani mimi nagombea Ukonga kwa kuwa sitaki kuwa Kivule. Naomba niwaambie, tulifanya tathmini katika kata 13 za jimbo la Ukonga, kata zile top 3 ambazo mimi nina mapenzi na wananchi wananipenda, Msongola ni mojawapo.
Na mimi nilipopewa kazi na Mheshimiwa Mchengerwa alivyotumwa na Rais, katika barabara zote nilizozitaja nichague barabara moja iwe kipaumbele tuanze kuijenga, nikachagua Banana Kitunda Kivule Msongola.
Nipo kwenye mkutano nitakucheki.
Na Mheshimiwa Rais akasema kwa kuwa barabara hiyo inahudumia watu wengi na kuna hospitali ya wilaya, akasema ataongeza kipande cha kuanzia njia panda hospitali ya wilaya mpaka njia nne.
Message.
Leo tumekuja hapa Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunakuomba leo jua lisikuchwe, salamu zetu zifike kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie watu wa Ukonga tunampenda sana, na wanasema wahenga, haja ya mja kunena, muungwana vitendo. Tutakutana naye kwenye ballot Oktoba 2025. Tutamuonyesha, amekwambia pale mkuu wa wilaya, kata hii ya Msongola ndiyo kata inaongoza kwa idadi ya watu wenye jimbo la Ukonga. Tunaomba kumwahidi kwamba kura atazopata kwenye nafasi ya urais hapa Msongola kwenye jedwali lake la matokeo, tunamhakikishia itakuwa inaongoza kwa kura, kwa heshima kubwa aliyoifanya mji huu. Kwa barabara hii inayounganisha panakuwa karibu kuliko hata uende Pugu. Leo watu wa Msongola ilikuwa lazima wapite Banana, hawaingii kushoto ulipoingia wewe, wafike Magereza, Mombasa, Gongo la Mboto, Pugu, Buyuni, Chanika mpaka ufike Zingiziwa ndio utokee Msongola. Leo watakatiza hapa, barabara ya lami laini, taa za barabarani, njia za waenda kwa miguu. Jamani, pigeni picha mapema, mtapata tabu kuhadisia watoto na wajukuu shida tulizozipata. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Lakini mimi leo nimekuja kuaga tarehe 28 mwezi wa 6 nimetia nia jimbo la Ukonga. Nimekuja kuaga rasmi, ndio ziara yangu ya mwisho kama mbunge, na wewe unafahamu tarehe 3 ya mwezi wa 8 ubunge wetu unakoma. Lakini mjue mimi nawapenda sana. Mheshimiwa Waziri, wewe unajua ratiba zetu zilivyokuwa ngumu. Naomba niseme kwenye hadhara hii, kazi ya kuongoza jimbo hili kubwa kuliko majimbo yote nchi nzima haikuwa ya peke yangu. Tunaye mkuu wa wilaya mzuri sana. Mheshimiwa Waziri, hapa mimi nikimwangalia usoni nawaza siku yote ataniomba mgao wa posho, maana kazi ya ubunge wa jimbo hili naye anaifanya. Tunaye mstahiki meya mzuri wa Mali Kumbilamoto, kila wakati ukiona simu yake, naenda Msongola, naenda Chanika, anapambana kwa ajili yetu. Tunaye mkurugenzi wetu Elihuruma, leo tumemkatizia ratiba yake. Mkurugenzi huyu kila Jumamosi yupo mtaani, na hapa Msongola ni mashahidi, huwa anakuja, anatoka ofisini, anafuatilia miradi yeye mwenyewe, na anakuambia nimefika kwenye kituo chako cha afya, nimefika kwenye zahanati yako, nimeona pamekwama, Jumatatu na kuamua na kazi inaenda. Nawashukuru sana viongozi wenzangu. Lakini hapo wako viongozi wa CCM.